Mimi kwa sasa simdai chochote, labda kama naweza kuona magoli ambayo yeye anafunga moja kwa moja nitamu appreciate zaidi, lakini kwa kile ambacho amekifanya mapema, bado hata hajazoeana sawa sawa na wachezaji wenzie, kwangu mimi vinanipa ishara kwamba ni mchezaji mzuri.
Okay.
Unajua watu wengi walipata tabu na Jean Charles Ahoua kwa sababu walitegemea kumuona Clatous Chama ndani yake, lakini ni muda sasa watu wanapaswa kujifunza kwamba kila mchezaji anakuja kutengeneza ufalme wake.
Ndio. Yeah. Mm.
Chama alikuja kutengeneza ufalme wake, na even though watu walimcompare sijui na kina Pacome msimu uliopita and what not, lakini Chama ni mchezaji wa class ya peke yake na amesha prove hilo.
Mm.
Kama ambavyo kabla ya Chama tuliwahi kuwaona watu kama Emmanuel Okwi walikuja wakaweka alama zao. Tumemwona Haruna Niyonzima alikuja akaweka alama yake.
Mm.
Kwa hiyo hata Jean Charles Ahoua, the minute watu wakianza kumwangalia yeye kama yeye, wakaacha kutaka kumuona Clatous Chama mwingine ndani yake, nadhani watamuappreciate kwa kile ambacho yeye anakifanya, kwa sababu ni mchezaji ambaye hakupi kile ambacho Watanzania tunataka kukiona.
Mm. Yeah.
Unajua Watanzania tunapenda mpira ule wa kukaanga chips ule wa kufurahisha jukwaa. Unajua jukwaa ile ukilisikia limeachama, ndio vitu ambavyo tunapenda.
Itika huko
Sasa Jean Charles Ahoua ni mtu ambaye anakupa ana deliver bila kukupa hiyo glamorous football ambayo watu walitamani kuiona.
Mm.
Na kwangu mimi hilo ndio jambo la msingi zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye namba zake zinazungumza. Yaani unaweza ukaangalia mechi akawa mkimya alafu ghafla.
Ndio.
akafanya jambo.